Leo nataka nikwambie hivi kwamba Mungu amekuchagua toka tumboni mwa mama yako, amekupa ukuu, anataka akuketishe na wakuu, anataka akubariki mjini, akubariki kijijini, anataka akufanyie mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia. Anataka utawale samaki wa angani na ndege wa angani, samaki wa ardhini na ndege wa angani. Anataka ubarikiwe kila mahali uingiapo na utokapo mbele za watu. Anataka akufanyie mambo makubwa, uzidiwe na mambo makubwa ya thamani hapa duniani. Kama wakina Petro walivyozidiwa samaki, na ye Mungu anataka uzidiwe na samaki na mambo mazuri. Kama Yesu alivyoweza kuletewa uvumba na manemane, na wewe Mungu anataka kutengenezee mazingira, anataka kuandae, anataka kuchonge. Ameandaa mambo makubwa kwa ajili yako. Je, uko tayari? Mara ngapi mawazo yako ya kumtumikia Mungu yanaanza, baadaye yanafifia? Mara ngapi unasema kwa kipindi hichi nitajitahidi nimfuatilie Mungu, nimtafute Mungu, lakini baada ya kupitia changamoto unaanza kuhisi hivi kweli Mungu yupo? Ni mara ngapi mawazo yako yamekuwa ni kinzani kubwa ya wewe kuelekea utukufu wa Mungu? Ni mara ngapi watu wangapi ambao wamekuwa ni chanzo cha wewe kuondoa kwenye uwepo wa Mungu? Inawezekana umechukua ushauri wa watu fulani wakwambie, oh, Mungu hawezi, basi tuende kwa waganga fulani. Au inawezekana imefikia hatua watu wengine wanasema, bana wewe usiende kwa mtu fulani, hawezi akakusaidia, Mungu hawezi kukusaidia. Hizo sauti zote za nje zinalenga kutengenezea laana na kukosa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Nataka nikwambie hivi, Mungu wa mbinguni amekuandalia mambo makubwa kuliko unavyodhani. Watu watakusema vibaya, mazingira yatakusema vibaya, watu watakupangia mabaya, mazingira yatakupangia mabaya, lakini Mungu anakuwazia mema na ameshakupangia mambo makubwa hapa duniani. Unapochagua njia leo ya kumtumikia Mungu, jua unachagua utukufu juu ya utukufu. Unapochagua kumtumikia Mungu, jua umetangaza kuwa mkuu hapa duniani. Unapochagua kumtumikia Mungu, sema hapo umetangaza kuwa kichwa na sio mkia. Unapochagua kumtumikia Mungu, jua umetangaza kuwa juu na sio chini. Unapochukua jukumu la kumtumikia Mungu, jua utafanikiwa mjini na utafanikiwa mashambani. Unapochagua kumtumikia Mungu, jua utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Utakuwa ni nyota, maadui zako wote watainama mbele zako, hata wewe bila kujua. Kuna maadui watakuja kwa njia moja, lakini watatokea kwa njia saba. Kuna mipango ya siri itakuwa inapangwa, vikao vya siri vitapangwa juu yako, lakini Mungu atavisambaratisha na wale wahusika lazima wakipate cha moto. Ni kweli wewe sasa hivi unajihisi kama hakuna chochote unachokiona kwa sababu Mungu ni kama haumuoni kwa macho. Lakini kumbuka, lipo jeshi kubwa la malaika ambao wanataka upite. Ndio maana Mungu baada ya kufika kwa Gideon anamwambia wewe ni shujaa. Lakini Gideon akawa na mashaka, asemaje? Mimi ni shujaa kwa lipi? Mbona mimi natoka kwenye kabila la chini kabisa la Benjamini? Mimi ni shujaa kivipi? Mungu anapokuita yeye haangalii udhaifu wako. Mungu anapokuita haangalii unapitia hali gani kwa muda huo. Mungu anapokuita anakuona ndani yako kwamba ameshatangaza ukuu, kwa sababu kitu kidhaifu amesema atakiinua akifanye kikuu. Bila kujali udhaifu wako ulionayo kwa sasa, bila kujali changamoto ngapi umepitia kwa sasa, bila kujali wewe hujasoma kwa kiasi gani, bila kujali yawezekana uliacha shule au yawezekana ulifukuzwa shule au wazazi wako walikosa ada au mazingira hayakuruhusu kusoma kwa sababu wewe ulikuwa hauwezi, au muda mwingine masomo yalikataa. Hayo yote usiangalie, kusoma usikuangalie, vikwazo usiviangalie, mazingira uliopitia ya unyanyasaji usiangalie. Unachotakiwa kuangalia ni sauti ya Mungu ambayo imesha kutabiria mema makubwa na kula mema ya nchi hapa duniani. Bila kujali hujasoma, una uwezo wa kuwa rais wa hapa duniani. Bila kujali wewe hujaenda shule, haujafanya kitu chochote, unao uwezo wa kuwa mfanyabiashara mkubwa sana hapa duniani. Ukifuatia watu waliofanikiwa sana hapa duniani, wengine waliacha hata shule na mpaka leo ni watu wakuu. Piga picha ya watu mitaani ambao hata hawajasoma, hawajafanya kitu chochote, lakini leo ni wafanyabiashara wakubwa sana. Na wewe bila kujali ni kitu gani au mazingira gani umepitia, ukiona ndani yako kuna ukuu, ukiona ndani yako kuna spirit ya mafanikio, ukiona ndani yako kuna chembe chembe ya kuonesha ukuu wa maisha yako, ifate hiyo hiyo bila kujali mazingira ya nje yanasema nini. Leo Mungu amekuchagua. Leo Mungu amekuita leo. Mungu anataka akufanye mkuu leo. Mungu anataka akubariki kila mahali, ukawe ni nyota aliyefanikiwa sana hapa duniani. Je, uko tayari? Anza kumtafuta yeye, anza kumwamini yeye, anza kuamini katika nguvu zake, na hakika Mungu atakuketisha na wakuu. Asante sana. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.